Ujumbe wa Rayvanny umezua maswali huko kwenye mitandao, kila mtu anauliza la kwake. Ujumbe ni upi huo? Wacha nikusomee, alafu nitakuja kukusomea jinsi ambavyo mastaa wengi na mashabiki wengi wametiririka kwenye comments kwa kuguswa na kile ambacho amekiandika Rayvanny. Rayvanny kaposti picha hiyo ambayo naitazama hapo, ni picha ya kwake Fahyma na kuandika ujumbe ambao unasema hivi, eti nilimuacha jamani, afa akasindikiza na emoji za kucheka hivi. Sasa ujumbe huu ni kama vile hajaamini au aamini uamuzi ambao aliuchukua mwanzo wa kumwacha Fahyma na kuamua kwenda kwa Paula. So huenda anajutia hivi sasa maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya hapo awali. Lakini ili jambo bwana limeibua maswali mengi sana kwa mashabiki. Kwa nini Rayvanny kaandika hivi? Lakini tunakumbuka huyu ni mama wa mtoto wa Rayvanny ambaye ni Jaydan. Sasa Rayvanny bwana alikuwa naye huyu, na mwisho wa siku akaenda kwa Paula. Kwa Paula alikaa kule kwa kipindi fulani hivi, lakini wakaja wakaachana, na mwisho wa siku naona akaamua kurudisha majeshi kule kule kwa mzazi mwenza. Sasa maswali ambayo yamekuwa ni mengi sana, kwa nini kaamua kuandika hivi? Huenda kwa Paula kuna jambo lilifanyika huko. Sasa twende moja kwa moja kwa kile ambacho mashabiki wamekuja kukiandika, lakini pia mastaa, huenda na wewe ukapata jambo la kucomment hapa kwenye YouTube channel yetu, maana yake kila mtu amefunguka ya kwake. Sikutegemea kuona kama comment hizi zitakuwa hivi. Huyu anaitwa Bahati, msanii kutokea huko Kenya. Tunafahamu ameshawahi kufanya kazi huyu pamoja na Rayvanny. Sasa Bahati bwana amekuja kwa kuandika hivi, aliyekuwa amekuroga amefariki kakaangu, tunamshukuru Mungu. Afu akasindikiza na emoji za kucheka hivi. Watu karibia 900 wamelike comment hiyo ya Bahati, yani wamependezwa na kile ambacho amekiandika Bahati. Kuna huyu Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, huyo dadake. Sasa huyu kasema hivi, kadogo changu, afu kamtagi Fahyma. Fahyma kaja kumjibu kwa alama za kopa hapo. Kuna Gigy Money, mzee wa kuongeongea huyu. Gigy Money anasema hivi, walikupiga juju Mayego Wanyakyusa hatuachagi mwe, akasisitiza na emoji za kucheka. Anamaanisha Rayvanny bwana alirogwa, ndio juju hilo. Kuna huyu Shilole kaja kucomment emoji za kopa nyingi sana. Kuna Esma Platnumz na kapiga makofi. Kuna DJ Omi Crazy, DJ huyu kasema maelekezo yalikuwa mabovu mdogo wangu, sasa maelekezo yamenyooka. Huyu anasema Rayvanny ulirogwa, haikuwa bure, kule ulienda kupigwa pesa. Kajala anamfundisha mtoto tabia mbaya. Jamani mama msimuhusishe mambo ya mahusiano. Kuna Usudi Brown mtombeombea huyu kaja kucheka sana. Kuna huyu anasema wewe ni chawa. Kuna huyu anasema kiukweli Rayvanny umefanya maamuzi makubwa sana kumrudia mzazi mwenza. Leeni sasa mtoto wenu. Kuna huyu anasema ambaye ni Mr. Pimbi, huyu huwa ni chawa huyu wa Rayvanny. Amekuwa akiongea maneno mengi kumfagilia Rayvanny. Anasema hivi, ulikuwa umelogwa sio bure, haikuwa akili yako boss. Pisi kama hiyo unaachaje? Anamuongelea Fahyma. Huyu anasema Tanga kweli hapafai. Kwa nini inakuwaga hivi na mtoto hajaguswa miaka yote ulomwacha? Niamini mimi. Huyu anasema bwana huenda Fahyma alikuwa single toka amemwacha. Kuna huyu anasema Team Fahyma tumerudi kwa kishindo. Kuna huyu anasema mdogo wangu ulimuacha au alikuacha? Rayvanny anasema chui aachwi kaka. Kamjibu kwamba hakuachwa bwana, yeye ndo aliamua kuacha. Haya bwana, kila mtu anazungumza la kwake hapa, lakini pia wewe mdau wangu una nafasi ya kucomment. Unaweza kucomment hapa hapa kwenye Msasa ukiniambia ni jinsi gani unaona kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya, lakini kwa nini maamuzi ambayo ameyachukua unayaonaje? Sasa kuna kingine pia, kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kaenda kumuita huyo Fahyma maisha yangu, maana saizi Fahyma ni maisha ya Rayvanny. Kamuita hivyo na kumwambia hivi sasa huko Kenya wewe ni namba moja. Tunafahamu ngoma yake Forever inafanya vizuri kwa Kenya, iko nafasi ya kwanza, Tanzania iko nafasi ya pili, nafasi ya kwanza ikiwa imeshikwa na msanii Harmonize na Single Again. Una maoni gani? Unaweza ukaniachia pia comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.